Bwana mambo vipi? Tupo tena mara nyingine tena, tupo katika kipindi chetu cha Lete Chai. Tumepata ugeni wa hafla bin Vu. Bu.
Mgeni wa pili huyu.
Mgeni wa pili ameingia studio. Lakini sisi hapa tushindwi na kitu, sio kama kawaida. Lete Chai nikiwa na ndugu yangu Shebi Dizo, haliharibiki jambo lolote sio.
Of course. Jamaa anaitwa Ismail Bibangamba.
Yeah.
Huyu mbongo. Afu ndo leo mnapotukatalia Ulaya hapa tunawashangaa kama kuna Bibangamba atatoka Washington.
Kutoka Washington, yeah.
By the way, jamaa ametoka Washington mpaka hapa. Karibu Isma.
Asante sana, asante sana. Kule Washington wananijua sana kwa jina la Biba, wanashindwa kukamilisha lile Bibangamba lile.
Ya Biba eh. Unajua kuna mzungu hapa lilitamka tu vizuri.
Eh,
Bibangamba.
Bibangamba.
atakuwa akulia bongo huyo. Haiwezekani akatokea hapo yani. Atakuwa akakulia bongo tu.
Bwana, driving yako ilikuwaje toka Washington mpaka hapa?
Haikuwa mbaya hivyo. Maryland tulitoka kulikuwa dry kabisa, hamna snow. Nikawa na wasiwasi na huku, najua nyinyi huku mnapata nyingi.
Tunaishi kama penguin, alafu tushazoea wenyewe.
Kwa hiyo nilikuwa naenda muda wote nachungulia chungulia hiyo weather channel inasemaje. Yeah, lakini New York wenzetu walipata nyingi kiasi a couple days ago, maana njiani ilikuwa yani snow, malundo ya snow ya mengi tu.
Pembeni ya barabara.
Lakini apart from that, driving haikuwa mbaya, nimefika salama, nashukuru Mungu.
Karibu sana Toronto.
Yeah, asante sana.
Bwana, kabla ya yote ndugu yangu, unajua safari, unajua siku zote mtu kutoka safari lazima umechoka choka kidogo bwana, bila kukosoa nani, kuna vitumbua shehe, karibu bwana.
Vitumbua hivi
Kutoka kwa Gulam Muhammad, Muhammad Gulam.
gulamu ya vitumbua hivi kama nilivyosema mwanzo, hata kuongea na kuwa siwezi, maana jicho langu liko chini hapa.
Jamaa Gonga.
Gonga vitumbua shehe.
Hamna wasiwasi.
Yaani
Piga.
vipo vitumbua kama 10,000 huko kutoka kwa Sheikh Gulam, sio bwana.
Basi leo hapa kitaeleweka leo hapa.
Na ukiondoka kuna tugo pia tutakufungia.
Tugo ipo.
Safari baki safari ukirudi Maryland huko safari ndefu kidogo tutakufungia fungia nini?
Mnipe na kikombe kimoja basi kama hicho ndoke nacho tafadhali.
Marhaba, usijali.
Chai ya mdalasini.
Chai ya hiliki, chai ya Abdallah Yasini ndani yake, vimbwanga vingi shekhe.
Kule DC tunasemaga chai ya Waislamu. Inaekwaga vikolombozo fulani ya mdalasini fulani hivi, inakuwa ina taste tofauti yani. Nzuri kabisa.
Unishangazi kuna jamaa mbara mmoja hivi akina Saidi Chogo hao. Umeona bwana?
Na yeye mwenyewe chogo.
Huyu kama Mpemba huyu eh. Umeona bwana? Sasa jamaa huyu bwana Saidi Chogo, yani kikubwa zaidi yani kwamba alivyokuja na nini nini akasema bwana, vipi mbona chai imetia perfume hii? Mambo ya viungo hayo bwana. Karibu sana ndugu yangu bwana.
Asante sana, asanteni sana.
Asante. Asante sana kwa kuja ndugu yangu. Tumekushukuru kwa sababu hii ndo mara yetu ya kwanza kupata mgeni kutoka nje ya Canada.
Yeah.
Kifupi, yani. Ila tunategemea kupata wengi na wewe nini kinaendelea huko Washington?
Washington kinachoendelea kwa sasa hivi kuna uchaguzi wa viongozi wa jumuiya yetu ya Washington pale, ambayo kama nilivyosema awali inajumuisha maeneo matatu: Virginia, Maryland na Washington DC. Kwa hiyo maarufu inajulikana kama DMV, Jumuiya ya Watanzania Waishio DMV, ambayo inajumuisha hayo maeneo matatu. Uchaguzi wa pale wa viongozi kila wakati unakuwaga yani wa mbinde. Manake kama unavyojua pale DC ndio makao yetu makuu US, na ubalozi wetu wa Tanzania upo pale. Kwa hiyo kiongozi anayechaguliwa wa jumuiya ya Watanzania anakuwa na access kwa njia moja au nyingine na ubalozini pale.
Ubalozi.
Kwa hiyo viongozi siku hizi Mheshimiwa Magufuli akanyagi sana huku, lakini miaka ya nyuma Bwana Kikwete alikuwa pale pretty much
Kila mwezi.
kila mwezi, pretty much yani kila mwezi.
Samahani.
Kwa hiyo akiwepo pale, sio unajua tena ukicheza karibu na rais na wewe kidogo unakuwa na urahisi rahisi.
Ukikaa karibu na Walid lazima unukie kidogo.
Yeah. Kabisa. Kwa hiyo kiongozi au viongozi wa jumuiya wanakuwa na ukaribu sana na Mheshimiwa Rais akitokea pale au mawaziri wanapokuja kutembea.
Nikusaidie usemi wake watu.
Inasaidia nini?
Well, kuna kitu kimoja nimenotice, watu wengine wanataka ku advance their political career. Kwa hiyo pale ndo wanaanzia na pale wanapata connection ya au viongozi wa nje wa nyumbani wanapokuja. Kwa hiyo ni rahisi akirudi nyumbani kule, bwana yeye mheshimiwa, unanikumbuka ulikuja DC pale tulikaa meza moja. Hiyo ni moja, lakini vile vile kuna opportunity nyingi pale ambazo watu wengine wanakuwa hawazijui, ambayo zote zina base hiyo kuwa karibu na viongozi wa nchini wa Tanzania wanapokuja pale. Ni swala ambalo halina mjadala kwamba ukiwa karibu na viongozi na wewe mambo yako yanaweza yakanyooka.
Ngoja. Mi kuna kitu hapa kinataka kinitatize kidogo.
Ehe.
Kwa sababu Kama unataka kuwa kiongozi Tanzania, si unaenda tu unagombea unachokitaka. Unahitaji kumjua nani yani? Bado hivyo vitu nyinyi mnaviamini japokuwa mmetoka nje.
Yeah, kwa nyumbani bado vipo. Yaani wewe kama sasa hivi ukitoka hapa, at least wewe kidogo unajulikana hapa, watu wanakuangalia kwenye mambo ya Lete Chai.
Eh.
Gaha.
Lakini kabla ya hii kipindi chenu, hii show yenu, wewe ukikurupuka tu hapo ukaenda nyumbani kwa nani anakujua bana?
Mimi Morogoro pale ulikuwa ukiniitia mwizi sipigi. Kwa sababu wananijua. Nimesoma form 1, form 6.
Una bahati.
Eh.
Nimekuwa DJ, nimecheza mpira, nishapiga goli, yani uwanja umejaa.
Una bahati hiyo.
Unafikiri watu wasijue bwana.
Ah, kweli hiyo bahati, lakini sio wote tuna bahati hiyo. Sasa wengine tusiokuwa na bahati hiyo ndio na tutumie mgongo wa viongozi huku.
Eh.
Ulichukua fomu mzee?
Yeah. Mimi nilichukua fomu ya kugombea kwa kweli. Nilitaka kugombea uweka hazina, nafasi ya uweka hazina pale. Lakini DMV pale kuna utata mwingi. Kuna jumuiya ya Waislamu pale ambayo inaitwa TAMCO, ambayo it's very strong, yani ina muda mrefu pale, ina mizizi yake iko ya Watanzania ya TAMCO, Tanzania TAMCO Muslim, yeah, Tanzania Muslim Association, yes.
Tamko hiyo ni wa Tanzania, si ndio? Tanzania Muslim Association.
Community iko very strong yani, na tuko tuna bond vizuri sana. Tuna group letu la WhatsApp ambao ni sisi wanajumuiya tu ya TAMCO ambao tuko kwenye hiyo group ya WhatsApp. Anyway, so to make story short kwamba watu wanaamini kwamba TAMCO sababu tuna umoja, tukiamua fulani ndo awe rais, pretty much anakuwa.
Awe anakuwa.
Unaona, sababu tuna umoja na tupo wengi wa kutosha.
Ngoja niseme na watu wa DC kidogo. Watu wa DC, chagueni huyu jamaa hapa.
Aha.
Huyu jamaa kwanza ana MBA, kapiga shule, sio ya longolongo.
Mm.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida tu anatakiwa awashikie hela zenu, kwa hela zenu zitakuwa salama. Watu wa DC mmenisikia, chagueni mshikaji.
Yeah.
Na.
Sasa umewahi kidogo.
Alafu
Eh.
Malaki form nilirudisha tayari nilitoka.
no.
Ah.
Taabani.
Ndio maana nikatulia kwanza.
Eh, eh.
Kulitokea na mgogoro kidogo.
Eh, bwana vipi kwani? Naona unapiga piga kampeni au na wewe kuna chami chami ndugu zangu?
Mwanangu, hapana.
Hauwezi jua.
Eh.
Huwezi jua bwana.
Eh.
Unajua nini? Angalau huyu amefunga safari. Mimi nilikwenda DC miaka miwili, walikuwa wanafutulisha. Huyu ndugu yangu alinichukua pale,
Oh yeah.
Yeah.
tukaenda kufuturu.
Exactly, ndio ile jumuiya yetu ile pale. Tulienda kufuturu pale. Sawa sawa.
Walikuwa
Yeah.
Sawa sawa.
wanafutulisha, tulienda pale.
Mm.
Sawa sawa. Yeah.
Wanamshike mshike, wanaeka eka.
Yeah, sio mchezo.
Yeah.
Sasa kilichotokea mwaka 2014 kulikuwa na matatizo matatizo. Kwa hiyo sisi kama katika jumuiya yetu ya TAMCO tukakubaliana kwamba mambo ya kampeni safari hii yasiwepo kwenye hii jumuiya yetu, especially kwenye group letu la WhatsApp yasiwepo mle. Basi kwa hiyo tukawa na huo mwongozo kwamba tutafanya kampeni kwenye hili group la WhatsApp la hii jumuiya yetu ya Waislamu ambayo ni tofauti na hii jumuiya ya DMV.
WhatsApp.
Yaani jumuiya ya Waislamu ipo ndani ya jumuiya ya DMV.
Tutoke kwenye uchaguzi.
Ehe.
Kuna mambo mawili, kuna maandamano mawili yanaendelea pale.
Aha.
Ndani ya Washington DC. Maana ndo habari zinazo trendi sasa hivi mpaka yani naona kidogo zimesusimua simua mpaka nyumbani kule.
Yanakuja.
Nasikia kuna kiongozi mkuu naye atakuwepo hapo, yupo, sitaki kumtaja. Maana yake
Well, pale DC so far kuna mgawanyiko kidogo.
Mm.
Kuna group linalosema bwana tuandamane na kuna group nyingine inasema a a.
Tuandamane kwa ajili ya nini?
Hilo ndo swali zuri. Na ndio maana kuna huo mgawanyiko sababu bado hamna clear
Mindset.
yeah, hiyo kwamba yani tuna watu wanataka kuandamana kwa ajili ya nini. Kuna mchanganyiko na ndio maana watu wamegawanyika. Kwa hiyo so far yani sina uhakika maandamano yatafanyika au hayatafanyika, sina uhakika huo,
Lengo la hilo maandamano ni nini?
Mhm.
lakini tutaangalia kadri siku zinavyoenda. Lakini lengo, kuna group na saa ya maandamano ni kwa ajili ya kushinikiza hatua zichukuliwe kwa yule mtu ambaye amemuua yule mwanafunzi pale Dar ya
Pale Dar es Salaam.
Sawa.
hiyo ya kwanza. Lakini kuna wengine tena yani redio mbao naweza sema bwana tufanye maandamano tumuondoe mheshimiwa, ambayo sifahamu imetokea wapi hiyo idea, lakini ndio kuna huo mgawanyiko. Kwa hiyo so far hatujajua.
Sasa wewe unavyoona, je, maandamano haya hata kama yakifanyika, unaona yatatusaidia, yatajenga, yatabomoa au unaona ni kupoteza muda tu kwa Watanzania?
Yeah. Well, hiyo swali zuri. I mean, Maandamano kufanyika DC kushinikiza hatua zifanyike Tanzania. Kidogo yani kwa system yetu ilivyokuwa, yani kama yatakuwa na athari zozote basi itakuwa kidogo sana. Tofauti na hapa Marekani, I mean niko Canada, lakini Marekani hata na Canada ya maandamano yakifanyika ya kweli yanashinikiza jambo kufanyika, yanaamsha watu, hisia za watu, na hata uongozi huwa una pay attention wakisikia kuna maandamano.
Yote mengi.
Unlike kwetu nyumbani, hata maandamano yafanyike, who cares? Unaona?
Kwa mfano sasa
Kwa hiyo sidhani kama yana madhara sana kwa chochote, I doubt it.
unafikiri kuna umuhimu kweli wa watu kuandamana au waache tu?
Well, sio kitu kibaya.
Yaani kama wewe kuandamana.
Ni kama kuonyesha kuonyesha hisia zao tu.
Yeah, kuandamana sio kitu kibaya as long as ni ya amani, unaona, na ukiwa na hiyo clear nini unataka, kitu gani unataka. Yeah, sio mbaya, inaamsha watu, watu wanaangalia. I mean,
Lakini kama serikali haitaki si mnaacha? Kwani lazima mpingane na serikali?
yani ni kweli sio lazima upingane na serikali, lakini sometimes serikali inatuhitaji sisi tuandamane ili wafanye mambo mazuri kama Marekani.
Ili sikiliza hiyo point. Serikali inatuhitaji sisi tuandamane, mimi nitoke kaandamane. Ili ndio wao wafanye kazi vizuri. Ya brother.
Yep.
Anyway, kuna vitu vingi tungeweza kuongelea. Kuna maandamano ya wale watu 17 waliouliwa, wanafunzi 17 ambayo yanaendelea lini
Yes, yanakuja, yatakuwa tarehe 24.
na yameruhusiwa.
Oh, yeah, bila doubt.
Huo mfano mzuri kwamba mnataka kuishinikiza serikali
Yeah, bila doubt hayapo ya.
Yeah.
Yeah.
ifungie silaha zake.
Silaha ambao wanaita silaha za zile kali za kivita.
Silaha zake ya. Za kivita.
Unaona?
Kwa mwake ingekuwa na kapisto yule jamaa ingekuwa labda wawili watatu.
Sababu yeah, unaona, by the time ana change mtu angeshamuai,
Unaona? Ikaingia na ingemwahi hata kumrukia.
Shamwai sasa hivi.
lakini ukiwa na zile high capacity magazine na hizo pretty much automatic, I mean machine guns, yeah, yani inakuwa ngumu kumzuia yani haraka haraka hivyo.
Msheni gani?
Wewe unamiliki ngapi?
Mimi kwa kweli sina, yani sina silaha yote yani, na wala sihitaji yani.
Ah, sio atu
Manake
Yeah, kwanza na mbio.
hiyo.
Hiyo la kwanza na mbio. Alafu pili ngumi nazijua.
Eh,
Yeah, mi ukija sihitaji silaha yani.
Kwa hiyo unahitaji silaha. Katika kumalizia Lamso, unalipi bwana kwa bwana Ismail?
au sio? Ah, mi bwana Ismail kwanza namshukuru sana kwa kuja kutembelea studio kwetu. Naona bwana, najua una mengi ya kufanya, au sio bwana?
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Lakini nashukuru mchango wako uliotuletea leo hapa na maoni yako, mawazo yako. Hii itawapa faida sana watu ambao wanatutazama katika kipindi cha Lete Chai.
Yeah, nashukuru sana.
Na Watanzania wote mmetaka kuandamana. Hizo ni hisia zenu mmetaka kuonyesha nani katika jamii, au sivyo bwana?
Yeah.
Lakini maandamano ni maandamano yao ya heri, sio maandamano yao ya kuwa shari, na wala maandamano isiwe ikawa chanzo kama ni cha uchochezi.
Yeah. Mm-mm.
Maandamano ni kitu kwamba kama ulivyosema pale kwamba ile ni kufanya serikali
Kuiamsha serikali.
Kuiamsha serikali, yeah.
kwamba tunaiamsha bwana kwamba nyinyi huku mnapoelekea hiki bwana, hiki kiondoeni, kipangeni hivi, kiwekeni hivi.
Kuna kitu hichi ya. Yeah. Yeah.
Hivyo ndo tunavyotaka mambo yaende.
Kabisa yani. Na siku zote serikali ichukue maandamano, watu wakiandamana. Well, tatizo kuna wengine wanaandamana kwa nia mbaya, lakini kama ni maandamano ya nia nzuri, basi serikali ichukue kwamba ni challenge.
Kwa nia mbaya. Ni challenge
Yeah, inawaamsha wao wa to do better.
yeah.
That's it, yeah.
Katika kumalizia, tutakuwepo Washington mwezi wa Julai kwenye Simba na Yanga.
Yeah.
Lete Chai itakuwepo.
Karibuni sana. Karibuni
Takuwepo Lete Chai.
Na mimi nitakuwepo.
sana, karibuni sana, karibuni sana.
Sawa.
Yep.
Yeah.
Mi Simba.
Ehe, kwenye Simba na mi Yanga of course.
Tutapambana pale.
Kama kawaida tupo Yanga, wewe utakuwa utoki humu ndani. Yote si Yanga bwana.
Ah, mi Simba.
Angalia bwana.
Nilikuja hapa, I don't know mwaka
Usije
Alikuja akachezea Yanga huyo.
gani, nikachezea Yanga, huyu kanipachezea Yanga huyu.
anasema anaambia huyu lakini humu ndani wanangu unaweza usitoboe sio?
Bwana, asanteni sana. Muwe na siku njema.
Yeah.
Karibu sana kwenye Lete Chai. Karibu Ismail.
Yeah.
Asante sana man, asante sana kaka, nashukuru.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Drive safe tomorrow bana.
Nashukuru sana. Ngoja
Wakati
Au sio bwana?
nimalizie vitumbua hivi, vitumbua.
ukiwa unarudi. Take off kabla.
Tutakufungia bwana, vipo vingi bwana.
Vitumbua.
Bwana haya bwana.
Naendelea.